Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko katika mwendelezo wa maudhui zetu ama darasa zetu, na leo tunaendeleza maudhui inayosema fi ayi mushkil, katika mushkeli wowote. Ukiwa na mushkeli wowote ndugu yangu katika imani, ukiwa una tatizo lolote, basi fanya haya ambayo nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga ndugu yangu, hakuna haja ya kwenda kwa mganga, hakuna haja ya kwenda kupiga tunguli. Jambo unamaliza mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Fata njia ambayo ninakuelekeza hapa. Cha kwanza, muelekee Mwenyezi Mungu. Umeshapatwa na mushkil, una shida, una tatizo ambalo limekutokea ghafla, basi swali kwanza rakaa mbili. Hiyo ndio solution. Swali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya kumaliza hiyo sunnatil haja rakaa mbili, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama miata marra, mswalie Mtume Muhammad mara 100. Kisha fanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, mara 100 kadhalika, utafanya hiyo pia mara 100. Lakini pia baada ya hapo, ndugu yangu katika iman, soma maneno haya yafuatayo: waqul, sema masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Neno hili ndugu yangu katika imani utalisema ama utalisoma mara 600. Masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni kitendo cha dakika 45 utakuwa umeshamaliza ndugu yangu katika imani. Baada ya kumaliza hapo ndugu yangu katika iman, basi utaona ule mushkil uliokuwa nao wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauondoa. Utaona tu mambo yanakuwa sawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Utafanya hivyo kwa muda wa sabata ayyam fakat, kwa muda wa siku 7 tu ndugu yangu katika imani, mushkili wako utaona unaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maneno ni mazito sana ndugu yangu, hayo maneno masha Allah la haula wala quwata illa billahi la aliyul azim. Masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyul azim. Haya maneno ni mazito mno, ni mazito kweli kweli. Lakini pia katika maneno haya lipo ismullahi al-azam, lipo jina tukufu la Allah. Idha du'iya bihi ajaba, Mwenyezi Mungu akiomba kwa jina hilo anajibu. Na Mwenyezi Mungu akitakwa akiomba msaada kwa jina hilo pia anasaidia. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, soma hiyo masha Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 600, utaona shida yako ile, utaona ule mushkili wako, tatizo lako linaondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusisahau kushare ndugu zangu, na wengine nao wapate faida, na utakuwa umetoa sadakatin jaria, itakuwa ni katika mema yako katika daftari lako na siku ya Kiyama katika mizani yako. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu, fajazakumullahu khaira.